Mheshimiwa Sifuna, karibuni Taita, karibuni Wundanyi constituency. Hawa watu mnaoona hapa, wao kwa mioyo yao, hawa ndio waliniambia wanataka one term. Hebu nisikie kwa sauti, harambee! Harambee! Hawa wananchi mnaoona hapa, hawa wananchi ndio wale walinituma mimi bunge na wakanambia hawataki mtu muoga. Nyinyi ndio mliniambia nisiwe na uoga. Nyinyi ndio mliniambia nisiwe na uoga. Hawa wananchi mnaoona hapa walinichagua 2017, wakanichagua 2022, na sasa wanasema wananituma nikuwe nani? Mnanituma nikuwe nani? Hawa wameamua wananituma Danson Mwashako awe gavana wa Taita Taveta. Hebu nione mikono ya gavana Mwashako. Hawa wananchi mnaoona hapa ndio wamenyanyaswa na hii serikali ya Kasongo. Hawa wananchi mnaoona hapa kulipa school fees ni shida. Hawa wananchi mnaoona hapa wakienda hospitali hakuna madawa. Hawa wananchi mnaoona hapa wakikaa sokoni hapa hakuna pesa, manake pesa yote ilipelekwa Ol Kalou. Hawa wananchi mnaoona hapa, hawa ndio waliniambia mimi nisijaribu kuvalishwa kofia ya UDA. Hawa wananchi walisema, Mwashako, tunajua wewe si muoga, ndio manake tukakuchagua. Na wakaniambia nisikubali kununuliwa na pesa. Nyinyi mliniambia ama hamkuniambia? Hawa wananchi, Mheshimiwa Orengo, wananiambia wanataka nipigane kimwanaume kama mtu mmoja wetu wa zamani alikuwa anaitwa Mwangeka wa Malova. Taita babu yetu wa zamani, mkienda pale Mombasa kuna statue ya jamaa anaitwa Mwangeka wa Malova, yule ambaye alishirikiana na wengine kufukuza mzungu. Taita Taveta pia si tulifukuza mzungu ili tulete uhuru. Hawa wameniambia wanataka mimi nikuwe ngangari kama Mwangeka wa Malova. Mmesema hamjasema? Hawa watu hawa Wundanyi ndio waliniambia nilete Sifuna Wundanyi. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Sasa kwa sababu mimi mnanijua, mimi nimeongea na nyinyi mara nyingi, si leo tusikie wageni? Kuna makosa tukisikia wageni, lakini nataka kuambia mambo mawili. Hii serikali iliyoko mamlakani ya UDA hapa juzi imekuwa na mkutano. Kuna mawaziri wanakuja hapa kila wiki, mnawajua? Wanakuja hapa kutaka kununua hawa watu wangu ati waingie chama cha Yellow. Juzi watu wakaitwa hapa Rocks kule Ol Kalou, wanapeleka gas, wanapeleka blanketi, wanapeleka viatu, wamepeleka mashua, wamepeleka barabara, wamepeleka stima. Walipata kura ama walikosa? Sasa nyinyi ndio mtapewa 500 mpigie Kasongo. Nyinyi ndio mtapewa 500 mpigie hii serikali. Na nataka nitangaze hapa Wundanyi leo. Kuna chama kinaitwa ODM. Sasa niwaambie, ODM hakuna ODM tena. For information, kimenunuliwa na nani? William Ruto. Sijui mnajua ODM imekuwa UDA. Hakuna ODM tena. So mtu akija kwenu mwaka ujao anaomba kiti, aje na UDA, jua mtu amepo. Aje na UDA ama ODM, wote ni yellow. Sawa eh? Harambee! Harambee! Namaliza kwa kusema na kuombea Mheshimiwa Edwin wa Kenya Sifuna. Mimi ninajua wakati